Shairi mmoja anasema, aljahilu yamutu qabla mautihi walalimu wa in mata fahuwa hayy fakam minan nasi man kana wadia farafa'ahu alilmu ila maratibi alkamal allati ajaza an-nasu ani alwusuli ilayha. Bililmi walmali yabna an-nasu mulkahum wala yubna almulku ala juhulin wa iqlal. Aljahilu yamutu qabla mautihi, jitu jinga lisilokuwa na taaluma yoyote, hata kabla halijafa lishakufa. Walalimu wa in mata fahuwa hai, na mwanachuoni akifa bado yupo hai. Billahi alaikum. Nu'man ibn Thabit Abu Hanifa rahimahullah, kazaliwa mwaka 80 Hijiria, mwaka 150 kafariki. Imamu Shafi mwaka 150, mwaka 204 amefariki. Imamu Ahmad ibn Hanbal Shaibani al-Iraqi, Imam Malik rahimahumullah, kina Imam Bukhari pamoja na mashekhe wengine, Sheikh Hasan bin Amir Shirazi, kina Sheikh Mazrui Hidayatul Atfal, pamoja Hamed bin Jumaa bin Hamed rahimahumullah jamia, Sheikh Abdullah bin Farisi, Abdullah al-Farisi, Salih al-Farisi. Hawa kwa sababu gani bado tunawataja na wengineo tunawataja kwa sababu ya nini? Ya ilmu. Kwa hiyo jitahidini kusoma Qur'an. Hicho mnachokisoma kina thamani kuliko dunia na vilivyomo, na hakuna kinachofanana na Qur'an. Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na masahaba, akawa anawafundisha masahaba namna gani wanavyoweza wakajitoa katika hali ya ngumu ya maisha na kujipeleka katika hali ya uchumi. Akawatolea mfano wa nini? Akawatolea mfano wa ndege. Hadithi anaisimulia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu katika Sunan Tirmidhi, katika kitabu Zuhd, babu fadlu tawakkul ala Allah. Kawaida mwalimu anapotaka kufundisha, kwa wale ambao wamechukua kozi ya ualimu education pale Madina wanaita tarbia, kuna kitu kinachoitwa wasailu taalimia. Wazungu wa lugha ya kikoloni inaitwa teaching aid, kwa lugha ya kikoloni ni teaching aid, kwa Kiarabu sisi tunaita wasailu taalimia. Maana ukizungumza Kiingereza hivi niliposema teaching aid ndio unaonekana Sheikh Rusaganya amesoma. It's nothing. Hamna chochote. Sawa. Lakini ukisema Kiarabu sema ustazi huyu bwana. Huyu ustazi huyu. Sasa katika kozi ya ualimu kuna, katika education kuna kitu kinachoitwa teaching aid. Mwalimu anapotaka kufundisha kitu kwa kutumia mfano, asitumie nguvu sana, dakika chache, huwa anatumia picha ya kitu. Chukua mfano walimu wa biology anataka kuzungumzia chura. Ndio maana utawakuta wanafunzi wakati mwingine wa form 3 au form 4 wanahangaika, unawakuta siku nyingine wamekuja na chura yupo hai. Unamuuliza, mimi nafundisha pale Mkwajuni lugha ya Kiarabu, somo la Arabic, wewe huyu chura nini? Nasema mwalimu, leo tuna topic kule, leo tutakuwa tunamzungumzia chura. Kwa hiyo tunamzungumza chura, yupo pale, mwalimu anataka kutuonyesha chura ni nani, viungo vyake, anakula nini, anaishi vipi. Kwa hiyo sasa Mtume akawaambia, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasa wa taruhu bitana. Akawaambia masahaba, kama mngelimtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, yani mkamtegemea Allah kwamba ndiyo mwenye uwezo wa kila kitu, angekupeni riziki. Yani ukimtegemea Mwenyezi Mungu anakupa riziki. Kwa nini? Kama yarzuqu at-tayra, kama Mwenyezi Mungu anavyompa riziki ndege. Na wakati wa Rasulullah, baadhi ya riwayat, baadhi ya ulama wanasema ndege alikuwa kama anamfananisha, kuna ndege pale. Akawaambia taghdu khimasa khaliyat albutun min aljua, ndege asubuhi kwenye kiota anaondoka kwenye kiota chake, sawa, au chicha, kwenye chicha lake lile anaondoka asubuhi, tumbo halina kitu, ndege anaondoka hivi. Majira ya saa 10, saa 11 alfajiri tutasikia ndege chu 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 chu, wameshaamka. Taghdu khimasa, wanakwenda katika mishemishe, matumbo hayana kitu, wanakwenda kufanya kazi kutafuta riziki. Wataruhu bitana, na wakirudi wanarudi tayari. Kwa hiyo Mtume alitaka kuwafundisha kwamba Tokeni mkatafute riziki yenu.